Tunashukuru kuwa na baba mwema katika maisha yetu, pia na mama. Tunamshukuru sana Jehova. Tangu mimi nimeokoka, sijawahi okoka katika kanisa lingine, nimeokokea mahali hapa. Ninashukuru kukuta baba ambaye ana msimamo mkali sana, kama vile ni Mungu au ni yeye. Yaani ninashangaa na msimamo mkali. Yaani hakika jamani, tuombeni Mungu. Tunamshukuru Jehova, tumepata baba ambaye ni msimamo wa ajabu. Yaani kwa kweli hata mimi najivunia kuwa na baba na mama. Yaani mimi ndo ninawaona eti. Maana ni waajabu, hata yani kwenye ulimwengu wa leo ukiwaona wamejaza, yani hata nguvu zao ni shughuli. Maana hata shetani pia anajua, maana hapo Katoro kuna mtu wa Mungu anaitwa Pastor Charles. Hata Katoro hii nzima asiyemuona labda yuko tumboni. Amina. Yaani asiyemjua labda yuko tumboni. Amina. Maana hata yani watu wanapokuja hapa tunaona mambo makubwa yanatendeka. Kuna mwanamke mmoja alikuja hapa amejaza kifua, maziwa yamevimba. Jamani, yule mama aliombewa siku moja, alipona kabisa. Nami nilimuona kwa macho yangu, ila kwa siku hizi sasa hivi simuoni, sijui kaelekea wapi. Shetani sijui kampiga teke. Naye ana shughuli yake huko alipo. Maana tunamshukuru Mungu tumesimama tena tangu siku nimeokoka mpaka
Yesu abarikiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba na mama wanaendelea kutuombea. Hivi unavyoona unacheza, unatoka na kuingia ni kwa sababu ya baba. Haleluya. Kweli kuna kitu amesema kwamba unapokuwa umelogwa wewe unakimbilia wapi? Ni kweli kabisa. Haleluya. Wakati mwingine unakuwa huwezi kabisa, lakini unanyanyuliwa. Haleluya. Nakumbuka kuna kipindi kimoja nilikuaga Kilombero, nikaona kitu fulani kama kwenye ndoto, lakini nilimuona baba anazunguka tu, kile kitu kikatoweka. Haleluya. Kitu kinachoonyesha kwamba tunabebwa. Haleluya. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya msimamo wa ukali. Haleluya. Unatoa upumbavu kichwani. Haleluya. Napenda nimshukuru Mungu. Mwaka jana baba tulipoingia mwaka huu, mwaka uliopita, akasema sasa tunatembea kwa mwendo wa farasi.
Nakumbuka kipindi nakuja hapa nadhani nilikuwa kama kware kabisa.
Ndio tuliona kabisa. Mara
Nadhani nikiangalia huko kwa baba, naelewa sana. Hata mimi nikiambiwa kufanya hivyo, hata nikipewa hela tena siwezi nikarudi hapa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu familia yangu ni wazima, mimi ni mzima. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Hao ndo mashujaa. Siku zingine wanang'ang'ana kukesha. Siku moja nafikiri mnakumbuka siku ya mvua kubwa. Acha, wako vizuri sana. Usione anasimama hapa, ni ujasiri alionao, lakini pia na kitu ndani yake. Tutaona wanafanya kazi ya Mungu hapa. Mtaona tu wanafanya vizuri. Ubarikiwe sana binti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Samas, nimeokoka hapa. Nilikuwa na familia na watoto watatu, walikuwa wanaugua, yani anaugua huyu, anaugua huyu. Rafiki yangu ndo akaniambia nje kusali hapa, naitwa Mama Odi, pale alipo asimame. Ndio huyo alinileta hapa, akasema njoni huku anapona. Ndo nikaja, toka niokoke hapa, magonjwa nyumbani hayapo. Namshukuru Mungu, namtolea shukrani.
Tena mwezi wa 7 ukaisha, wa 8, wa 9, wa 10. Kwa kweli nilikuwa nikikaa napata msukumo kwamba mbona huendi kanisani, mbona kwani, lakini wengine kaa tu bwana, kanisani kwenyewe huko unaenda unadhalilika tu, yani ni aibu kila siku, unaona. Sasa nimekaa nikafikiria, baadaye nikasema lakini huyu Mungu ambaye ninamwabudu saizi si ndio Mungu wa baba yangu? Zamani mbona nilikuwa nimetanga mbali, acha niende. Kwa kweli baba yangu mimi mzazi sasa hivi anamtumikia Mungu, namshukuru Mungu kweli. Mimi nimezaliwa familia ya Kikristo, ila tu watoto huwa tunatoka tunatanga mbali. Sasa nilikuwa na shida ya macho tangu darasa la 4. Nimepata shida ya macho, hata kusoma mimi nimesoma kwa nguvu ya Mungu, na pengine huwezi ukasema, kwa sababu wakati mwingine mpaka walikuwa wanasema ni mizimu. Sisomi, namaliza hata mwezi mzima sijawahi kufungua daftari, hata mwalimu akiingia akiandika sioni. Yaani kwa kweli nilikuwepo tu kwa vile nilikuwepo, unaona. Lakini Mtihani sasa ukija, walikuwa wanashangaa, yani mimi nilikuwa ni mbili tatu, mpaka wanabaki wanawaza, huyu mtu hasomi, hakai, kwa nini? Baba yangu akasema huyu, mnaweza mkasema nguvu ya Mungu, lakini ana kitu ndani yake. Siku zimeenda, nikabadili dini, nikatoka, nikawa Sabato. Nimesali sana Sabato mimi katika hali yangu hiyo hiyo. Nimemaliza form 4, nimeenda nimesoma chuo, nikagoma tena, nikaenda nursing, nimekaa, lakini mambo hayajawa vizuri, unaona. Nimekaa basi, ndo maisha yameendelea. Nilikuwa nikirudi nyumbani, baba akiniambia twende kanisa hili, kwa kweli nilikuwa sielewi. Akiniambia sasa, mwanangu, hii ndio kanisa ambayo nimekuzaa mimi, tunasali huku, unaenda wapi? Nikasema nyie nendeni tu, nitakuja. Kienda kanisani sasa ni kukaa nje tu, yani kama kule wewe ni story tu, wakitoka haya, muda wa sadaka ukifika unanyosha mstari sadaka hivi, baba akuone, unarudi. Kwa kweli hicho kitendo kilikuwa kipendezi, ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu, baada ya kuja mahali hapa mwezi wa 10 mwishoni hivi nimekuja. Kwa kweli pastor aliniona, maana tulikutana na mama, alikuwa akinisihi sana, mbona huji kanisani, mbona huji, nikakuja. Basi siku moja tumekutana naye, nikamwambia mimi naumwa tumbo ni balaa. Akaniambia tumbo, Mungu atakufunguja kanisani. Nikaja siku moja kasali hapa, pastor akasema naomba nisali na wewe. Nikaja, kwa kweli alikuwa ni maigizo. Basi baada ya hapo, kwa kweli namshukuru Mungu, anaendelea kunifungua na alinifungua. Hata sasa hivi mimi sisomi na miwani, nasoma kabisa tu kawaida hivi, yaani nafungua Biblia yangu ya kwenye simu, sina Biblia ya kawaida ya Kiswahili, na Biblia ya Kiingereza huwa sipendi kuja nayo. Nafungua Biblia ya Kiswahili nasoma, yani tena nasoma bila shida, kila mmoja anashangaa eti nimeenda tarehe 20 nyumbani Mwanza, nimerudi hapa tarehe 23. Yaani usiku ulivyofika muda wa ibada nilisoma Biblia, mimi mwenyewe ndio nikawa mwenyekiti wa ibada. Mama anamwambiaje baba, huyo mwanao ulimfungia maombi? Maana mimi hata nilikuwa nimeshakata tamaa. Baba anamwambia hapa kwa Yesu hamna kinachoshindikana, huko alikoenda ndiko kwenye uzima.
Amen.
Basi nikaendesha mwenyewe ibada. Kwa kweli namshukuru Mungu, kuna mtoto wangu pale nyumbani, kuna mtoto wangu pale, nikamwambia fungua ibada, anaimba kizembe. So unajua ule ubibi wa kudekezwa hivi. Mimi nikamwambia sasa wewe nitapanda na wewe, fungua ibada iliyoeleweka. Basi ibada ikaendelea, tukasali vizuri, yani mpaka wakashangaa, wanasema unasoma bila miwani? Nikamwambia hata simu bila miwani. Nikamwambia mimi sasa kwa kweli niko vizuri, niko huru, tumbo siumwi, sina shida ya macho tena. Kwa kweli ni jambo ambalo najivunia, namshukuru Mungu hata kunifikisha mahali hapa kwa wakati huu.
Amina. Amen.
Ni jina lake tu. Nitamtolea Mungu wangu kidogo nilicho nacho kwa mwaka huu, anibariki. Alafu samani, ushuhuda mwingine nisisahau. Bwana, mimi nilikuwa na vijihasira vya ajabu, yaani hapo.
Imani. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu anayezidi kunitendea. Hakika Mungu ni mwaminifu na ni mwema. Nimemwona Mungu tangu nimefika mahali hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, hata ninashindwa nianzie wapi hata niishie wapi, ila ninasema Mungu ni mwaminifu, maana kila nilipomuita aliitika. Ni mengi amenitetea katika mwaka huu, ni mengi sana ambayo siwezi hata kusimulia,